Nimeona wananchi wanaambiwa sasa hivi milango iko wazi kusajili.
Kumsajili nani?
Sikusajili. Kwani si walifungiwa? Au hujui kama walifungiwa?
Basi nimeona sasa hivi yani waandishi wetu kwa umbea na kupiki story, Yanga huru kumsajili Chama.
Uzuri unafungiwa asubuhi, unafunguliwa jioni.
Baada ya kusema Yanga imefunguliwa kusajili.
Kusajili, kumsajili Chama.
Bwana, mimi nimetoka kucomment kwenye page ya TFF kwamba waache kutuletea hizi habari za na timu fulani imefungiwa, timu fulani imefunguliwa.
Chama haendi kokote. Hazishtui.
Hazishtui, kwanza ni nyingi mno. Katika ligi unatafuta timu ambazo hazijafungiwa na hizo unajua hazikuwa na wachezaji wa kigeni, eh? Hiyo moja. Lakini pili, hakuna adhabu nyepesi kama ya kufungiwa kusajili.
Kabisa. Haisumbui.
Kwa sababu ukilipa tu automatic inajitengua.
Umefunguliwa pale pale.
Hata afadhali ingekuwa hata ukilipa bado kama ni miezi mitatu mitatu huruhusiwi kusajili.
Yani wanakusimamisha kwa muda.
Au kwa hiyo mimi nilitegemea hilo.
Lakini Edo, nadhani vilabu vyetu viache utoto kwenye usajili.
Kabisa.
Kuna namna ambavyo ina uchafua mpira wetu. Shirikisho la soka duniani haliwezi kila siku likawa linadili na kesi za usajili za vilabu na wachezaji na makocha kutoka Tanzania. Vilabu vyetu hebu viache utoto, wafuate taratibu za kusajili hawa watu. Mtu ukiachana naye mpe cha kwake, mmalizane. Unajua sio sifa kila siku kuonekana kuna kesi za usajili kutoka Tanzania zinakwenda FIFA. Sio sifa, sio jambo la kujivunia. Yaani huu ni utoto. Mpira wetu unatengeneza pesa nyingi sana. Sio kwamba umeshafika kwenye level tunaweza kufanya kila kitu kama tunavyotaka, lakini kuna hatua kubwa sana tumeipiga kiuchumi kwenye mpira wetu. So mimi sioni kama hili ni jambo zuri la kila siku kukaa tunasikiliza. Yani Yanga kwenye season moja kafungiwa mara tatu mara nne. Kule nyumbani kwetu sisi Unyamwezini Tabora ndio usiseme. Tabora United imekuwa na kesi kuanzia mechi ya kwanza.
Siku ya kwanza kabisa.
Yaani timu ambayo haifungiwi huwa ni Azam.
This is too much.
Huwa ni Azam. Azam inamalizana na kila kitu.
Oh, mzigo si uhakika.
Sisi moja kati ya sababu kubwa, sisi tunaangalia matokeo aftermath, hatuangalii chanzo. Chanzo ni kukurupuka kusajili. Kwa sababu issue wala iwi mshahara mara nyingi. Mshahara inakuwa ni ndogo. Issue ni signing fee, alafu ndo kidogo na mshahara. Kwa maana ya kwamba huyu mchezaji na vile vile kukatiza mkataba wake. Hivyo vitu vyote, hakuna mchezaji ambaye alikuwa ni hodari akamaliza mkataba wake akaondoka. Alikuwa ni hodari mpaka siku ya mwisho, akaondoka akaenda kudai nani zake, fidia zake. Ukiwa star, signing fee zako wanamaliza kila kitu. Wengi wachezaji waliofeli, kwa mfano hapo tunaona Yanga issue ilikuwa ni Kambole. Engineer alimfuata kule kwa Mbwembwe wapi South Africa alikoachwa. Amekuja msimu mzima hakuna anachoonyesha. Tusikurupuke kwenye kusajili.
Lakini Edo, wachezaji wetu bado wanapewa ahadi hewa nyingi. Si kwa sababu ameperform au hajaperform. Ni kwa sababu tu hawako huru kuzungumza. Ukipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wetu hapa nyumbani, wana bonus nyingi sana ni hewa, na nyingine zinakuja lakini kwa kuchelewa sana. Wachezaji wetu wana madai mengi sana, wanadai. Wako ambao mpaka wamestaafu bado wanadai hizi timu. Wako watu mpaka wamehama na hawachezi nchini kabisa, bado wanadai. Kwa hiyo wakati tunataka kwenda nusu finali ya CAF Champions League, tunataka siku moja ubingwa wa Afrika uje hapa nyumbani. Ubingwa wa Afrika huwezi ukaja kwa madeni. Ubingwa unakuja kwa kutimiza ahadi. Watu wanapewa ahadi, tukivuka group stage mzigo huu tutawapa wachezaji, wanavuka. Kwenye kulipa inakuwa watu wanaingia hapa natokea hapa.
Inaandikwa kwenye mikataba.
Bwana, unajua mikataba ni makubaliano ya kisheria Edo. Yapo ambayo yameandikwa na yapo makubaliano ambayo kimsingi ni makubaliano na hayajaandikwa.
Sasa mara nyingi wenzetu wanachofanya,
Wako wachezaji wanapewa ahadi kwenye hizi vilabu vyetu na watu hawatimizi on time, hata za kimkataba. Kwa mfano, mchezaji anaweza kasaini mkataba wa miaka miwili, Akaambiwa signing on fee tutakupa awamu ya kwanza 50%. Wakati tunaanza mapema, tunaanza season. Unanielewa? Mwaka utakapomalizika, wakati tunaenda season ya pili, tutakumalizia hiyo ya pili. Wachezaji hawalipwi baadhi na wengine hawalipwi on time. Unakuta season inaanza. Umewahi kuona kuna wachezaji watokezi kwenye pre-season? Moja kati ya sababu huwa ni hayo makubaliano. Tulikubaliana kabla season haijaanza mtakuwa mmenipa changu, kiko wapi? Kwa hiyo kwenye malipo ya wachezaji ya kimkataba, ya makubaliano, ya bonus, bado vilabu vyetu vina changamoto kubwa sana kwenye kuwalipa hawa wachezaji on time.
Sasa ndio nakwambia mchezaji mwenyewe ambaye amesema aripoti kambini, awe Aziz Ki, awe Chama, awe Shemaloni, mzigo unatoka.
Ah, we.
Ndio maana nakwambia wengi haipaswi kuwa hivyo.
Lakini haipaswi kuwa hivyo Edo. Yaani as long as Jobe ulikubaliana naye.
Ni haki yake. Yeah.
Na tena kusema Jobe unawatibua watu.
Oho.
Yamekuwa hayo tena.
Kwanza nasikia Jobe kuvunja mkataba wake, hela ni nyingi.
Tunarudi.
Jana na leo. Jana na leo.